Al Hilal, mchezo wa klabu bingwa wa kwanza kabisa. Kizinga anazungumza nini? Endelea kuungana nasi Bwigane TV. Kizinga, mambo vipi?
Bana poa.
Wema.
Ah, kwema.
Jambo mpaka nakosea jina.
Ya, ni kweli. Sio hakunisahau mimi kweli?
Ndo hapo sasa.
Ah, kweli kitambo. Yes, mambo anasemaje?
Salama kabisa. Hongera, ujue saizi Tanzania tunatembea kifua mbele.
Ya sana sana, na namshukuru Mungu. Kwanza ni miongoni mwa watu ambao nimebahatika kupata tiketi yangu. Mpaka sasa hivi uhakika tayari ninao wa kwenda kuishuhudia timu yangu pendwa kabisa Dar es Salaam Young Africans katika kwenda kuwapa adhabu hawa watoto kwa namna yoyote, afe kipa afe beki, lazima hawa watu kisasi kifanyike. Alkisasu haq, hiyo ipo. Kwa hiyo lazima tufanye kisasi, na ndio maana tumetangaza rasmi kwamba yeyote atakayepita mbele ya kutaka kuharibu mipango yetu ataumia vibaya mno, kwa sababu tayari hii nchi ni moja kati ya nchi ambayo kuna wachache wana wivu na nongo ya kuona mafanikio ya watu wenzao. Kwa hiyo tayari tumeshagundua hayo, ndio maana tunatoa tahadhari, asikatize mtu mbele. Unaweza ukaona ni kiasi gani wameleta taharuki. Unajua taharuki iliyotutokea sisi hiyo imefanywa na watu wachache. Ya, sio kwa uwezo wa hizi timu zingine, hapana, ni watu wachache. Kwa hiyo hatutakubali kuona kwamba taharuki ile inaendelea kwa watu ambao wako na furaha, wamesajili vizuri. Yes, hatutakubali kuziona fitina zinaingia ndani yetu. Tutawasambaratisha wote. Yeah.
Kesho chini ya kocha mpya Sead Ramovic, bila shaka mpaka sasa kikosi yuko nacho kama wiki hivi na siku kadhaa kwenda mchezo wa kesho, unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani? Vipi pressure ya mchezo unaitazamiaje?
Kwanza niseme utakuwa ni mchezo mzuri ambao ndani yake hautakuwa na pressure sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wachezaji full squad tuliokuwa nayo ni squad ambayo tayari ina uzoefu, ina experience na michezo hii na michuano hii ya klabu bingwa. Ni wachezaji ambao wanaingia huku wakiwa na uzoefu mkubwa mno. Umeelewa? Uwepo wa kocha huyu mgeni, kwanza watu wanatakiwa wajue. Kocha mgeni anapofika hawezi kuanza kuitumia mifumo yake rasmi moja kwa moja. Kwanza atakuwa ni sehemu ya hamasa kwa wachezaji. Hilo lazima watu walijue. Atakuwa ni sehemu ya hamasa huku akiendelea kutia sumu zake taratibu. Kwa hiyo hawezi kufika tu na wao na watoto wadogo akina Mandala wanazungumza kocha mgeni sijui nini nini.
Viwango vidogo.
Ndio uone kwamba mdogo wangu Mandala anamwambia wewe huna leseni ya ukocha. Wewe sio kocha. Wewe ni shabiki tu kama mashabiki wengine ambao hawana msaada kwenye timu yao. Umeelewa? Yes.
Mandala hana msaada.
Hana msaada. Wewe pale alipo nenda kamuulize kama kadi ya wanachama anayo. Wote wanakuambia, hata wakina Kisugu, ukimkuta Kisugu ana kadi ya wanachama, njoo mimi nakupa 50,000.
Mimi naifikisha hii.
Ifikishe Kisugu kadi ya wanachama kama anayo. Kwa sababu unaweza ukaangalia watu ambao wamefika kwenye mikutano yao ni watu wa zamani, lakini watoto wadogo wa mwaka 2018 hawana.
Sugu mkubwa Kizinga.
Ana kadi? Watoto wote wa mwaka 2018 hao wakina Mzalamu, wakina Mohamed Doctor hawa hawana kadi ya wanachama. Ndio maana hizo sura hujaziona siku ya mkutano. Kwa hiyo hawana kitu, wana kadi za mashabiki.
Sasa wana nini?
Kadi ya mashabiki ya Simba ni shilingi 10,000. Huwezi kusimama na watu kama sisi wakina Kizinga tuna kadi ya 29,000. Kadi ya wanachama ambayo imetukuka na iko active mpaka sasa hivi. Yes. Kwa watoto wadogo hawa kina Mandala tunawaambia hamjui mpira. Kocha ni mpya, ni kocha ambaye anatia sumu zake taratibu. Siku zote kawaambia watu wajue kocha mpya anapokuja hawezi kuanza sumu zake moja kwa moja. Lazima aanze na mifumo iliyokuwepo huku akitia sumu taratibu. Naye anaenda kama sehemu ya hamasa. Kwa hiyo tutakuwa naye na tunatamba naye, na mimi na uhakika kwa namna ambavyo tumejipanga, niwaombe tu wana Yanga, kata tiketi yako popote ulipo. Leo ni siku kuelekea siku ya mwisho kesho. Tunakwenda kupambana na hawa watoto. Tunafahamu Ibenge kwamba Tanzania anaifahamu vizuri, lakini kuifahamu kwake yeye hakutuziwi sisi kuchukua pointi 3, na tutazichukua. Moja kati ya timu ambayo Watanzania wanaitegemea na kuiamini, na sio Watanzania tu, wana East Africa Mashariki na Kati, hata wakina Mandala wote wanaiamini kwamba ni timu ambayo itakayowavusha katika nchi ya ahadi. Ni Dar es Salaam Young Africans. Ndio timu pekee ambayo katika East Africa hii ndio amebaki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Achana na watoto wadogo wa Ruza huku.
Mandala nakwambia kule ni nyi bado wachanga sana.
Hayo maneno ni ya mwisho. Ushawahi kushuhudia maneno ya mwisho ya mgonjwa? Yaani wewe umekosa. Yaani umekwenda mawindo umekosa, unabaki unajisonya tu peke yako. Ndio wakina Mandala hao. Hawapo klabu bingwa.
Baada ya kubaki shirikisho.
Yeye ndio baada ya kufeli kwenda michuano ya klabu bingwa, wako sasa hivi shirikisho michuano ya Ruza huku. Kwanza hao wana kesi ujue kafu watawafungulia mashtaka. Wameweka bango hapa la klabu bingwa ambalo hawastahili.
Umekwenda lini? Taarifa tulishaitoa, wanatakiwa hao watu wafunguliwe mashtaka. Kafu waliangalia kwa upande wa pili. Nenda kachunguze jezi ya Simba. Hapa ina nini hapa? Wamejisahau kwamba ile miaka waliokuwa wanakwenda Kafu Champions League, uko katika kusinzia wanajiona kama tayari ndio wako Kafu. Wameweka ashiri.
Wanakuambia nyinyi mlirudi na medali, wenyewe wanarudi na kombe.
Hawana uwezo. Hawana uwezo wa kuweza kulichukua lile kombe. Na mimi nikwambie, miongoni mwa nchi yenye fitina sana ni hii Tanzania. Mimi nikwambie na ukawaambia Watanzania wale ambao walikuwa hawajui, Simba ndo aliyetuferisha sisi kuchukua kombe la shirikisho. Ushahidi ninao.
Kwa nini?
Simba ameshirikiana kufanya fitina pamoja na wale Usma Ajaz. Wale tunacheza nao sisi finali. Unafahamu kwa Mkapa alikuwa hatoki mtu. Wale wameshirikiana nao wakina Mandala wameshusha mvua. Mvua Mandala na bibi yake mmoja yupo Kigoma. Na ananiambia kabisa, Kizinga, kama una uwezo wa kwenda kupenyeza taarifa, mimi napenda uwe na amani, usikonde, ulikuwa na furaha. Kawaambie kuna mvua kubwa inakuja inashirikiana na Waarabu. Waarabu walikuwa hawana chochote kutufanya sisi hapa. Kwa hiyo Mwarabu anatufunga goli 2-1 hapa. Sisi ndio tulikuwa tunamfunga 2. Tunakwenda kwake tunamtia dude moja, tunaondoka na ubingwa. Lakini sisi tunafungwa 2-1 hapa, wale Waarabu wanaanza kuimba nyimbo wanaishangilia Simba. Simba, Simba, Simba.
Na walisema timu wanaoijua wenyewe ni Simba tu.
Kweli sio wanayojua, wale walikuwa wanashangilia kwa msaada mkubwa waliopatiwa kutoka kwa Simba. Kwa hiyo tunasema yale mliyoyafanya mliyafanya enzi hizo, lakini sasa hivi ukisubutu kufanya hii ya kesho, ukitia mguu wako baba, Ijumatano mvua itakayokukuta, wallahi tunaapa Simba, ukitia mguu wako Ijumatano unapotea na wewe.
Al Hilal limejipanga baba.
Al Hilal wamejipanga, walikofikia tunajua, kila kitu tunajua. Wajipange wasijipange, wanafanya mazoezi Bunju.
Wamefikia wapi Kizinga? Kumbe mazoezi.
Bunju Arena, sisi tuko kina Mandala. Mandala wewe mfuatilie Mandala asubuhi mapema. Yupo kule kwa walipo Al Hilal huko Bunju.
Anataka kuangalia mazoezi.
Anakwenda anafuata nini huyo? Na sasa hivi ndio wanamtumia hawa. Na nikwambie kitu kimoja, wanamtumia Mandala.
Wanamtumia Mandala.
Angalia sasa hivi wafuatilie Simba wakiwa wanacheza mechi zao. Kama sio Mandala atakuwa Mzalamo. Kuna mmoja wao kati yao anakuwa na kibegi kama kile cha mama. Tunajua kesho begi la mama litakuwa uwanjani la pesa. Wana begi sasa hivi mechi za Simba, refari pale alipo anakuwa muda wote, wewe muangalie tu refari macho yake. Kama fundi saa, anaangalia angalia huku uwanjani, anaangalia kibegi kile. Wakimuonyesha kibegi wanamfanyia hivi.
Kwa hiyo sasa chaguo linabaki chaguo sasa la nani hapo, la refa.
Refa akishaona kibegi cha mama kile.
Anyonge au aache?
Kile sio kibegi cha mama, ni kibegi cha Mo. Refari akiona kibegi cha Mo kile pale, refari atatoa penati, refari atakataa magoli, ndo kama yale magoli aliyokataa. Dakika zilizopotezwa zilikuwa dakika 10, refari kaweka dakika 2. Hicho ndo kinaitwa kibegi cha Mo. Wameshindwa kukizindua hadharani, lakini kibegi cha Mo mtafute Mandala atakwambia vizuri. Mandala unajua hana kaba.
Mandala anatembea na kibegi cha Mo.
Ndio, na hana kaba yule. Wewe mfuate vizuri tu atakwambia. Siri hana Mandala. Yes.
Kwa hiyo kesho Mandala na amesema anaenda kuangalia ball kesho.
Nimemwalika mimi Mandala mdogo wangu, twende kwa Mkapa. Uende ukashuhudie soka safi, uende ukashuhudie soka ambalo halikufanyiwa fitina na wale watoto wa mwisho wapi kwa Mbande. Ule uwanja sio wa Mbande, ule ni uwanja wa taifa. Hakuna kunguru, hakuna nini wa kutia maguu pale. Atakayetia sisi tunadili naye. Tunakwenda kushinda ushindi mzuri, na Yanga ndio timu pekee ambayo itawaokoa na East Africa. Unaweza ukaona Simba alifeli, Azam alifeli, unaweza ukaona hapa wa Kenya walifeli, Gor Mahia, timu nyingi zimefeli. Kwa hiyo sisi ndio waokozi. Wanatakiwa kujivunia wao kina Mandala kwamba timu pekee ambayo inawawakilisha Tanzania katika michuano mikubwa ni Yanga. Lakini hao ndio wanataka kujifanya roho ngumu. Wewe unafurahi kuona sisi tuwakilishwe na timu ambayo iko mkiani huko. Michuano ya Ruza huko ndio watu wakilishi.
Anakuambia anabaki kuwa mkubwa tu.
Hawezi kuwa mkubwa, yuko shirikisho. Kuna wakati ujue wanashindwa kukubali. Yaani ni kama mwili unataka, mwili hautaki, roho inataka. Ndio wao. Wewe uko shirikisho huku, uko michuano ya waliofeli, loser. Umeelewa bwana? Yaani wewe kwenye wale mabingwa katika nchi, leo hii watu watoke Ulaya wanakuja Tanzania kumtafuta bingwa wa nchi. Bingwa wa nchi wanamtafuta nani? Watamwambia Simba. Hawaji hapa kumtafuta mtu aliyeshiriki.
Mtafuta Young Africans.
Wanaikuta Dar es Salaam Young Africans. Wakitaka kumwangalia ni nani ambaye alikuwa alishika nafasi ya pili, watamchukua Azam Sports Club. Umeelewa? Hawezi kumchukua mtoto mdogo huyu. Yaani Simba na Coast watawekwa nyuma huku. Yaani kama anaongoza Ally Kamwe pale mbele, anafuata mtoto mdogo yule Hashimu Ibwe, Anakuja nyuma huku ndo anafuata Ahmed Ally. Afu huku nyuma huku yule wa Coast yule.
Kwa hiyo Ahmed Ally anashika namba 3.
Yuko namba 3 ndio.
Wa Coastal Union nani? Sabri.
Yes, anakuwa huku nyuma huku. Kwa hiyo lazima wakubali kwamba wao ni wadogo tu. Ni wadogo kuzaliwa, ni wadogo kimpira, ni wadogo kwa Yanga sana. Miongoni mwa timu ambazo zimefungwa na Yanga mara nyingi sana ni Simba. Miongoni mwa timu ambazo zimetupa idadi ya magoli mengi tangu tumeanza kucheza, magoli takriban hata 2000 na kitu kwa anaweza kafika, ni Simba. Kwa hiyo kwetu sisi ni wadogo sana. Yes, akibisha mlete hapa, alete fact, atuambie yeye anachojivunia yeye ni idadi ya mchezo mmoja kufunga magoli mengi ambayo ni 6. Tofauti na hapo hana chochote ambacho anaweza akasogea mbele yangu. Ni mkubwa kwa idadi ya vikombe vingi, ni mkubwa kwa idadi ya mechi nyingi kumfunga, yani kila kitu. Yes.
Sasa kwenye renki ya CAF amekuzidi.
Auko kwenye renki ya CAF ametoa nani? Ametoa nani?
Imetoka renki ya CAF ambao timu zenye watazamaji wengi sana katika mitandao ya kijamii.
Timu mimi ninachofahamu nikwambie CO tuzo na naenda kapitie kwenye ukurasa wa CAF, kwenye ukurasa wa CAF. Wametoa takwimu za mashabiki wenye furaha duniani. Ni washabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa hivi sisi tunafungwa na Tabora tunapiga makofi hivi. Wangeweza wakina Mandala?
Ndio mfukuze kocha.
Wakina Mandala wangeweza?
Mnapiga makofi huku Gamondi anaondoka.
Nakwambiaje Gamondi, sababu za kuondoka sisi zinabaki kuwa kifuani kwetu. Ndio nakwambia sababu za Gamondi kuondoka.
Nini hizi, tupe siri Kizinga.
Ngoja nikwambie, unamuona Engineer Hersi, yule ni rais mwenye uelewa mkubwa mno, na moja kati ya watu ambao wanalinda afya za mashabiki na wanachama wa Yanga ni Engineer Hersi.
Si ashaondoka?
Ana jicho pamoja na management yake, ni watu wenye jicho la kuona mbali. Mwenendo aliokuwa anaenda nao huyu bwana ulikuwa sio mzuri. Moja kati ya vitu ambavyo Gamondi alikuwa analalamika ilikuwa ni kulalamikia uongozi kuwa unakwenda pale Avic Town, kwamba huyu ni rais wa klabu, kwa nini anakuja sana huku? Huku anakuja kufanya nini? Anatakiwa akae ili hata wachezaji waje wamheshimu, sio kuweka mazoea. Watu wakamuelewa, sawa babangu, tunakuachia timu hiyo hapa. Akasema niachieni mimi. Kumbe ile niachieni mimi mtego. Ile niachieni mimi timu mtego. Unamwachia timu, unakuta wachezaji sasa wengine unawakuta kwenye singeli kule. Singeli huko Manzese unakuta mtu.
Mimi nilijua kuwaona.
Toka lini ukaona mchezaji anaenda anacheza singeli? Wachezaji unawakuta wanacheza singeli. Nani kawaruhusu huyu kuja kumwangalia? Ni huyu mzee.
Sasa yule mzee kwani yeye ndo anahusika na management upande wa nidhamu?
Yule alisema narudia tena, alilalamika kwamba viongozi hawatakiwi kuwa karibu na wale wamwachie yeye. Na watu wakasema sawa baba yetu, tunakuachia wewe timu na kusimamia nidhamu kila kitu wewe, sababu wewe ndio unakaa nao. Lakini baadaye tunakuja kuwaona kila tulichokuwa sisi hatukitaki tumemkabidhi yeye, tunaanza kuwaona mitaani mambo mbalimbali. Wewe wachezaji
Unakutana nao huko, ukitoka nao unakutana nao. Kati si kawaida.
ukitoka si kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaona miongoni mwa timu ambazo tumezoea kuona tunatoa wachezaji wengi sana kimataifa ni Yanga, lakini baadaye unamuona kabisa the MVP wa Tanzania, Master Key Stephane Aziz anashindwa kuitwa kwenye timu yake ya taifa kuisaidia kuqualify kwenda AFCON. Wanashindwa kumuita kwa nini? Kwa sababu yake Master Gamondi. Yeye ndo amefanya Azizi asiitwe. Kwa hiyo ni dhambi kubwa sana ametufanyia wana Yanga.
Kiwango kimeshuka.
Ametufanyia dhambi kubwa. Yeye ndo kakishusha. Mwalimu anaweza akashusha kiwango.
Kizinga leo na kutoka.
Ndio.
Wanasema bwana, huu ni muda wa wachezaji kama akina Kibwana sasa.
Sio muda, ni muda wa wachezaji wote.
Kama akina Kibwana kuonyesha na uwezo waliokuwa nao.
Unamuona yule kocha? Tunaona sasa hivi wakina Mandala wanakuambia sijui mechi ngapi amefanya hivi, sijui hajafanya hivi, si mechi 6.
Fungu 4.
Hao tunawaambia kitu kidogo sana, waende wakaangalie profile ya Nabi. Nabi anatoka pale Sudani kwa kufukuzwa vibaya mno, hana matokeo mazuri.
Sasa Nabi alikuta kikosi kiko vizuri. Wewe una afiki Mandala kwamba kikosi saizi kiko vizuri?
Nabi amekuja anaikuta timu akafanya vizuri mpaka sasa hivi. Sisi ndo tumempa utajiri wa kupata timu kubwa Nabi. Ameondoka Nabi, amekuja Master Gamondi ambaye ana miezi 8. Miezi mingapi hiyo? Hana timu yoyote anayofundisha. Amekaa tu anakula ugali, anatoka kitambi. Lakini Dar es Salaam Young Africans wameona falsafa za huyu kocha haziendani, zinatofautiana, yani ni kama za Nabi. Ila ngoja tumchukue huyu, atakuja kuendeleza pale alipoishia Nabi. Anakuja Gamondi anakiendeleza kijiti vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kile ambacho kocha hajakifanyia kazi, kile ambacho unaona kocha kabisa ametoka huku amefeli, lakini ndani yake ana kitu.
Viongozi wamekiona, wamechukua mali wameleta. Gamondi hana timu miezi 8, wamechukua mali wameleta, kafanya vizuri. Nabi amefukuzwa kwa kutokufanya vibaya, kwa kutokufanya vizuri, wamemchukua wamemweka hapa na amefanya kazi vizuri. Nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja. Kocha, viongozi wanapokuwa wamemchukua, kwanza kocha anatakiwa awe na watu. Anakuja kocha ni mzuri, lakini ana watu. Huwezi kumleta kocha ambaye ni mzuri zaidi. Hata kama umlete kocha wa Man City, umlete kocha wa Liverpool, umlete kama una timu nzuri, wewe ni mbovu tu, ataondoka. Mfano mzuri unaweza ukawaangalia Simba. Simba walimleta mzee mwenye kipara chake Benchika, si ndio? Wewe unamleta Benchika aende akamfundishe Kalabaka yule, sijui Kalabaka, amfundishe Pao Marijobe, amfundishe Chasambi. Kweli mtu mwenye profaili yake kubwa amemfunga National Ahli, ni bingwa wa mabingwa barani Afrika namba 1 yule. Uje umletee Kalabaka amfundishe huyu? Wachezaji ambao vichwa vyao vimeshazoea singeli, umlete afundishe hapo, ni kumkosea heshima. Kwa wanisikie kina Mandala na waheshimu kocha yoyote anayekuwa ameletwa.
Wanakusikia?
Uongozi umefanya vitu vingi kumleta, na ndio maana unaweza ukaona anaondoka Master Gamondi, anaondoka saa 6, saa 11 anatangazwa chuma kutoka Ujerumani, Mr. German anatua hapa. Tegemea kuona lile soka tulilokuwa tunacheza na wale Wajerumani wale wanaitwaje wale Augsburg wale. Tegemea kuona soka kama lile pale. Gusa moja achia tuondoke, gusa moja achia tuondoke. Hiyo hapo moja tuondoke.
Adolf Hitler, unyama unyama.
Unyama Adolf Hitler.
Bwana, huyu ni Kizinga JR. Tumezungumza naye mawili matatu, na si kingine kuhusiana na soka. Zaidi amezungumzia mchezo wa kesho, lakini pia kocha Sead Ramovic yeye anaamini katika kile ambacho anacho na sio katika kile ambacho kinazungumzwa, maana ya CV. Mimi ni Cosma Constantino, ni CEO hapa. Nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Basile.